Wote mliosafiri, mliepanda milima na mabonde. Kwanza sikutegemea, naona kama ndoto, na hata hivyo bado sijaamini mpaka nitakavyoona imesimama.
Kauli hiyo imetolewa na Veronica Kwama na Yeriko Ngajilo, wananchi wa kata hiyo, baada ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Makete kutembelea eneo la ujenzi na kutambulisha mradi kuanza kwa ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Kigala wilayani Makete. Akitambulisha mradi huo kwa viongozi wa kata ya Kigala na Chama cha Mapinduzi CCM, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Makete William Makufwe amesema kata hiyo imepewa fedha milioni 583 kwa mara moja kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari.
Ngaliwa hapa hapa. Niseme asante viongozi wote mliosafiri, mliepanda milima na mabonde. Kwanza sikutegemea, naona kama ndoto, na hata hivyo bado sijaamini mpaka nitakavyoona imesimama. Mungu ametuona. Yaani Mungu ametuona, kilio chetu Mungu ametuona. Nawatakia safari njema, muendako mkamsalimie Rais wetu Samia Suluhu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini tulikuwa tunahuzunika sana katika kijiji cha Mlengo, kitongoji cha Mbigili. Kwa nini mambo yote yanakimbilia Ikuo? Lakini kumbe Mungu ni mwenye huruma, ni mwenye upendo, ambaye amemtumia rais wetu Samia kwa kilio kikubwa sana, kwa majonzi makubwa sana na kwa masikitiko makubwa sana. Lakini kufika siku ya leo hii kuona ya kwamba tunapewa sekondari, ni sawasawa mtu ambaye anaona kama ni ndoto. Bado hatuna ukamili kabisa. Tutakavyoona jengo linajengwa papo, ndipo tutakavyoamini kusema mambo haya Mungu anatazama.
Sisi tukawa tunatamani tupate sekondari, halafu kwenye ujenzi tukaanza kusuasua, itakuwa haina maana na itakuwa haijasaidia, na mimi nitakuwa sijaacha alama kwenye kata hii ya Kigala. Imani na matumaini yangu, wale watoto tunaowafundisha wanakwenda vizuri wakiwa hapa karibu na nyie wazazi, mlivyokuwa nasema kule mbali, hatujui mtoto kama yuko darasani au hayuko darasani. Hapa uangalizi utakuwa karibu na imani, kila kitu kitakwenda safi.
Nachowaomba tufanye hivyo, na nimesema muda ni mchache, miezi ni minne, na mwakani hapa tunataka watoto waingie darasa la form 1 hapa. Lazima tukimbizane kuanzia leo. Kuanzia leo tukimbizane, mwanze kujiuliza hapa, mawe mtapata wapi, mchanga mtapata wapi, kokoto mtapata wapi, mbao mtapata wapi, saruji vitu vyote. Na uzuri wa wataalamu wangu mnajua tuna mfumo saizi wa NeST, hakuna habari ya kununua tu ovyo ovyo kiholela holela, tunafuata utaratibu wa manunuzi. Kwa lazima tuone kwamba tunawajibika kusimamia mradi kwa kina na kwa uaminifu ili mradi ukamilike pasipo kuacha madonda. Tusije tukashikana tena uchawi hapa, huyu alihusika na hivi, tumemkamata, tumemfikisha polisi. Hapana, mimi sitaki hiyo habari. Nataka tufanye mradi kwa amani na utulivu, lakini mwisho tunufaike sisi wenyewe hapa Kigala. Kuleta milioni 583 tu haitoshi. Tumeleta hizo fedha, zimeleta hizi fedha, mnufaika wa kwanza wewe mwana Kigala. Anufaika atakayeleta mbao hapa atoke Kigala. Tusinunue mbao kutoka si wapi? Mnataka kutoka wapi? Si Makete au kutoka si Chimara, si mbao zimetoka, yani zimetoka hadisi hapa, vitu vya hapa hapa vimetoka Chimara. No, kwani hapa hakuna wachana mbao? Si wapo? Basi mwenye mbao huyo achangamke, tuuzie kwa bei nzuri, bei ya kuridhisha, upate fedha. Tumeleta fedha hapa milioni 583, natarajia hapa milioni karibu 100 pengine na 50 na zaidi zibaki hapa hapa, watu wanufaike wa hapa kupitia hivyo vifaa ambavyo watavileta. Kigala oye! Basi tunapozungumza hapa, serikali ile imeshaleta hizo fedha jumla ya shilingi milioni 583. Fedha hizo ni nyingi nyingi sana, nyingi sana niseme. Kata hii toka imeanzishwa, hata ukijumlisha na Ikuo, kipindi mnaitika Ikuo, ukijumlisha Ikuo na Kigala pamoja, hawajawahi kupata fedha za mara moja za mradi mmoja wa milioni 583. Uongo kweli ndugu zangu? Kweli. Haijawahi kutokea.
Tumependelewa.
Mungu ameshusha neema hapa Kigala. Sasa katika kuendelea kujenga au maandalizi ya ujenzi ya hiyo shule, au kabla ya hapo nini kitajengwa hapa?
Hapa panakuja kujengwa madarasa 8, madarasa 8 ya kisasa kabisa, mazuri. Hapa patajengwa maabara za masomo ya sayansi, maabara 3 kwa maana ya kemia, fizikia na biology. Itajengwa chumba tunaita chumba cha ICT, chumba cha kompyuta ICT. Lakini kama haitoshi, au kinaitwa chumba cha tehama. Lakini kama haitoshi, patajengwa hapa maktaba ya kusomea wanafunzi wetu. Lakini kama haitoshi, itajengwa hapa linaitwa jengo la utawala wa shule. Sasa ili tufanikishe mambo hayo, lazima mkubaliane na mambo yafuatayo. Sijajua hapa eneo la shule inaishia hapa. Najua ni kubwa, najua ni kubwa.
Kubwa.
Eka 553.7 ni eneo kubwa, linatosha kabisa.
53, 53.7.
Sasa hapa kinachotoka kufanya sasa, tuanze kuunganika na watendaji wetu hawa, wasimamizi wa mradi na mkuu wa shule hapa yuko hapa. Tukamilishe upatikanaji wa vifaa, tukamilishe kupatikana kwa mafundi, tulete vifaa vya ujenzi hapa ili ujenzi uende kwa kasi na tupate mafundi ambao watafanya ujenzi uende kwa haraka ili miezi 4 hii tusije tukakosea. Hilo ni jambo muhimu sana. Na kanda hii mimi ninachofahamu mimi, changamoto ya mvua, mvua ikinyesha tu barabara zetu nyingi huwaga hazipitiki. Huwezi kuleta lori, huwezi kufanya chochote. Sasa katika kuharakisha hilo nimeshaelekeza wenzangu hapa, tutaleta lori hapa la halmashauri. Tutaleta lori litabeba vifaa vya ujenzi vile visivyo vya madukani, mawe, kokoto, mchanga. Sasa changamoto ambayo tumeikuta kule, wenzenu kule wana mradi wa nyumba ya mtumishi kwenye zahanati ya Kigala, wana nyumba ya mtumishi kwenye afisa kilimo wa kata ya Kigala, wamepata mradi kule. Tumeenda kule sasa hivi ule mradi ni kama sasa umesimama, vifaa vya visivyo vya madukani havipo, mawe hayatoshi, kokoto hazitoshi, mchanga hautoshi. Sasa pale ni nyumba tu ile, ni nyumba ya 2 in 1 ile. Sasa sembuse hapa tuna majengo yote niliyosema hapa. Kweli tutatoboa hapa nyinyi wana Kigala nyinyi? Kwa hiyo lazima tujipange. Tujipange, tujue leo hii vifaa vitapatikana wapi, vitapatikana kwa gharama gani, nani ataleta vifaa hivyo hapa, lini ataleta vifaa hivyo hapa. Sasa sina wasiwasi na vifaa vya madukani. Ukizungumzia nondo, ukizungumzia saruji, ukizungumzia tiles, ukinunua mabati, ukizungumzia mabati, hivyo sina wasiwasi navyo kabisa.